Abudi huyo. Yaani mtoto amekuwa kweli kweli mke wangu, eti mke wangu. Mimi naye na ugonjwa kusahau. Unajua tumekaa muda mwingi. Kwa hivyo unakuta najihisi kama vile bado mke wangu.
Hivyo makuzi utaacha lini? Yaani bado tu upo vile vile kila siku.
Sio kama kuacha. Unajua mtoto siku zote kama ukai naye unakuta anakuwa kweli kweli, lakini kama unakaa naye unakuta anakuwa kidogo kidogo.
Ndio hivyo.
Ya hili dume kabisa na mbegu hii. Yaani inaonekana copyright kabisa na mimi. Yaani kafanana kabisa na mimi. Yaani hamna mtu ukimwona tu unajua Abudi bwana mchuzi. Yaani vitu vinashabihiana. Vipi lakini maendeleo yenu hapa?
Haya. Namshukuru Mungu sio.
Nimetafuta kweli nyumba. Nimeuliza huko wapi? Kumbe karibu tu.
Ndio hivyo. Kama upajui ndio utapaona mbali, lakini kama unapajua wala sio mbali.
Unajua tena siku ya kuja bwana mtu unahangaika, lakini siku nyingine hapa ni kutikavu tu fie nimefika.
Haya, maana mume wangu yupo ndani humo.
Yupo.
Ngoja nikuitie nikutambulishe.
Sawa, hamna shida.
Mume wangu. Mume wangu.
Nywele zangu, nywele zake hizi.
Mimi huyo.
Wewe na umepitiwa na usingizi uko ndani ah? Haya, njoo mara moja maana nje kuna mgeni.
Una ugeni.
Kuna mgeni.
Karibu.
Safi, vipi bwana?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Asante
Mume wangu. Huyu ndio nakwambiaga kwamba baba watoto wangu. Naona sio mbaya, bora nikuite niwatambulishe. Maana wewe mzazi mwenzangu, wewe ni mume wangu.
Ah, huyu ndo babake Abudi.
Babake Abudi.
Bwana karibu sana.
bwana. Asante sana bwana. Nishakaribia.
Amefika muda eh?
Imefika muda kidogo.
Ndugu yangu, nikukaribishe tena kwa mara nyingine.
Asante sana.
Na ujisikie uko huru. Hapa ni nyumbani kwako. Njoo masaa 20 na zote bila wasiwasi.
Hamna shida.
Sawa?
Hamna shida.
Ni nyumbani kwako. Ukihitaji maji utapewa. Ukihitaji chakula utakula. Chochote utachohitaji humu ndani utapatiwa, kwa sababu ni kwako ndugu yangu. Bwana.
Asante sana.
Karibu sana ndugu yangu.
Mimi bwana nashukuru sana. Huyu bwana kalisi rangi kutoka kwa baba yake.
Anaonekana tu usoni.
Na ndio maana huwa anamtembelea mara kwa mara. Lakini kila nikija na rangi yake iko vile vile. Laiti kama babu yake angekuwa hai, angesema yes. Kweli mwanangu miaka mbegu simsaidi. Anafanana kabisa naye.
Anaonekana tu usoni. Kwa sababu hata pia mama yake alikuwa anajitahidi sana kumtunza mwanae.
Ndio.
Yaani kikubwa tumpe heko tu mama mtu. Maana alikuwa anajua kutumia mpaka wale mafuta ya ndizi ya kumpaka mtoto asirudi kwenda kufia ili babake ukija usimsahau, yaani mkute yuko vile vile. Happy and yes, yes.
Clear. Na huyu mtoto kitu ambacho wewe ukifahamu. Hata mimi unaona unaweza kuniona kama mosi mosi kidogo kwa sababu ya vitu fulani ambavyo nakosa katika protini katika mind yangu fija. Lakini hata kama ningekuwa vizuri, mimi mtoto wangu nilikuwa kama Abudu unavyomuona. Hivi hivi. Na wenda nikuambie kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana kwa nyinyi wanandoa sasa hivi. Maana huyu alikuwa mke wangu, lakini sasa hivi umemwoa wewe na waita nyinyi ndio wanandoa.
Ya.
Lakini acha nikukumbushe kitu. Mimi nimenyung'unya sana huyu mke wako. Kwa hiyo basi kama itatokea siku kidogo kuna vurugu mechi ndani ya nyumba, basi usijute wala usisite kuja kuniambia nikupe mlolongo wa huyu mwanamke jinsi anavyo sacrifice katika ndoa.
Ndugu yangu nashukuru kwa hilo, ila tu nikwambie kitu kimoja. Usitake kujisafraka sana.
Elimu hilo.
Sawa eh? Kwenye swala la ugomvi mimi na mke wangu, hilo ndoa shaka hatujawahi kugombana na wala tutarajii kugombana. Kwa sababu kwanza mimi ni mtu wa watu. Jinsi watu wanavyotukubali na wanavyompenda mke wangu, hatujawahi hata ile kutiana vidole vya macho ile vya koncho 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 kuwapa watu faida watu wengine. Hapana, ile tu kumtia hata lisingi hakuna. Sasa mke wangu, hebu uchukue kwanza Abudi huyu naye ndani ili mimi nipate kumsikia.
Njoo mwanangu.
Kweli na time tena time nimekaa muda mwingi hapa. Kwa hiyo sasa ni muda wa kuendelea na mitikasi mingine.
Sawa, ila tu mimi nikutakie tu siku njema na siku nyingine unapojisikia kuja kuwa huru. Ukitaka kuja kuoga ndugu yangu, ongea. Ukitaka sijui kufanyaje, chochote utachokihitaji hapa ndani njoo, kuwa be free.
Sawa.
Ndio milo yetu sasa tutafanyaje? Mbona umechelewa?
Ah, nilikuwa nabidi nimsindikize tu wale mpaka hapo hapo mbele hapo kidogo ndo.
Hebu kaa chini basi kwanza. Maana ulivyosimama kama mjengo wa mstimu.
Wewe acha. Yawa.
Ah, umemwacha wapi?
Ah, ili bwana nimeliacha hapo mbele hapo. Aende mwenye maana naona kwa nimzalilisha njia nzima. Haongea sana. Ah. Hey.
Ila mume wangu, hivi umeafiki kweli Baba Abudi kuja hapa?
Sasa mke wangu, hata nisipoafiki itasaidia nini? Eh? Na wewe yule mtoto wako na ndo umeshazaa naye, itabidi tu niridhike mke wangu. Eh bwana, hata nisiporidhika sasa haitakuwa haina jinsi, kwa sababu tayari mmeshazaa. Ila tu mimi kama hivi anavyokuja kuja hivi, anacheka cheka na furahi furahi na kuja kumwangalia mwanae aje masaa 20 zote, lakini kitu hiki kimoja tu.
Kitu gani tena mume wangu?
Kama anakuja yeye mwenyewe hapa kumwangalia mtoto wake aje masaa 24. Lakini sio wewe kutoa vifito vyako hapa eti kumfuata yeye, tutagombana mama Abudi.
Mume wangu mimi nijua nini? Mimi siwezi kufanya hivyo mume wangu. Unajua ninavyokupenda. Mimi siwezi kufanya hivyo.
Mke wangu mimi nakuamini nakunya na nakupenda sana, lakini kuzungukana. Umeona? Na mimi najua huwezi kufanya hivyo. Na unajua ni jinsi gani mimi ninavyokupenda wewe mke wangu. Vimacho vimekakado na hatugombani.
Ah.
Na mtindo wa kula maembe ya Abudi uache.
Embe la Abudi na wakati wewe mwenyewe ushakuwa unalitaka. Aya, chukua wewe.
Nachukua mama Abudi wewe. Utaniangusha mimi.
Tukaga.
Pale mtoa roho Yule kimwindi kile, si kimwindi cha kindengereko kile, si cha kimakonde kile. Kio kinakuja vipi? Hapo masaa 24. Lakini ole wako siku umetoa hizo fokoto fokoto zako hizo. Na yule jinsi alivyo miguu yake tena linapoji nani nafanana naye.
Wewe.
Nafanana naye, nafanana naye. Hapana na sika kumuumbua. Kwaje kwaje mpaka kaona ule. Hebu twende.
Umeanza sasa.
Twende.
Mke wangu. Yaani kwanza tukikaa kama hivi, unaona hii rangi inavyosabiana eh? Kamiti kabisa rangi.
Eti Abudi kweli mwanangu? Eh? Naye anaitikia.
Asitikie vipi? Anaona kabisa baba yake rangi vizuri, mama yake naye vile vile. Baba huyo. Bwana, hebu nisindikize bwana. Sasa nisikize kitu kimoja. Huyu kama atakuletea zesheni aina yoyote, unipigie simu. Sawa?
Amna bwana. Amna.
Ndio mimi namjua kwa sababu kapita kimba. Mimi kama ningeamua kuleta vitu vyangu pale, angeniona mimi mtata kwenye nyumba yake.
Basi na hebu punguza mdomo basi.
Au nimwekea
Basi leti kwanza huyu. Njoo mwana.
muda mwingine mwambie angalie mumeo.
Sikia nikwambie. Wewe nenda. Sawa.
Acha mimi kwanza nikaongee na mume wangu kwanza.
Sawa, mwambie hivi. Yeye ananyung'unya kila siku, lakini bado mambo hayaendi sawa. Sisi watu tulikuwa tunanyung'unya kimipango na staili maalum. Ndio maana tukampata Abudi. Sasa kama atakuletea shida aina yoyote, wewe nipigie simu.
Sawa, wewe nenda usipoteze muda. Si umeona pale alivyopita eh? Wewe nenda, usipoteze muda.
Sawa?
Sawa.
Mwambie siku nyingine akitukuta kama vile apite vizuri, lakini tangua nyonga.
Sawa, nimekuelewa. Nenda basi kwanza, ngoja nikamalizane.
Huyu naye angeniteua nyonga mwana mwenziwe.
Kwa hicho ndio tulikuwa nakitaka, sio? Hicho ndio nakitaka.
Kwani nimefanyaje mume wangu?
Hujui. Hivi Mama Abudi, unanichukuliaje mimi wewe? Eh? Yaani umenichukulia za mwamwa, umenichukulia bongolala, umenichukulia poyoyo au umenichukulia mtu aina gani? Eh? Unahitaji kitu gani kwangu mimi wewe? Unaitaka roho yangu? Au umenichukuliaje labda wewe? Eh? Hivi unataka roho yangu wewe? Hivi Mama Abudi, umeona sasa haitoshi, ukaona bora ukichukua kile kiforogobe chako ukilete hapa mje kusheguana humu nyumbani kwangu, si ndio? Kwenye kitanda changu mnasheguana. We,
Mbona sikuelewi wewe? Una shida gani kwani? Hivi mume wangu, mimi na wewe nani alomwambia baba Abudi hapa aje muda wote wakati wowote? Nani alomwambia kama sio wewe mwenyewe?
kama mimi nimemwambia aje wakati wote kumwangalia mtoto wake, ndo aje kuangalia mpaka kwenye kitanda changu?
Una uhakika na una ushahidi?
100% simakuta tena mnakuja kushodoana kwenye kitanda changu, mnashodokoana.
100%, 100%.
Eh? Mnadokoana kabisa, kodo kodo, mnajiachia. Mtoto anasheduka. Unasheduka kwangu.
Wewe mwenyewe ndio ulotamka mwenyewe kwamba baba Abudi muda wowote wakati wowote haje hapa kuja kumuona mwanawe. Kinachokukasirisha kitu gani? Unabwaka nini? Unaongea nini?
Hebu nisikize mwanamke. Hivi unachokiongea wewe kinatoka akilini mwako wewe? Mimi nimemruhusu aje shi hapa kumwangalia mwanae hapa, sio aje kushegua ndani kwangu. Kwenye kitanda changu mnakuja kusheguana.
Una uhakika gani kama tumeenda chumbani au tumeenda kwenye kitanda chako? Una uhakika gani?
100% 100%. Mmetoka wapi kama mjatoka ndani? Alafu mnafika hapo mnajifanya mnaoneshana mapenzi mubashara, mnabusuana. Kweli mimi ndio nilichokwambia hivi.
Kwani mimi nimemkaribisha wapi? Si hapo ukumbini hapo ndo tumekaa hapo. Tumekaa ukumbini mimi na mtoto wangu na yeye anacheza na mwanawe. Kuna shida gani? Au kuna tatizo gani? Nimemchukua mimi tukaenda chumbani au tukaenda kitandani? Eh? Na unaongea maneno kama hayo, unataka kuwapa faida kina nani? Alafu mbele ya mtoto unamfunza nini?
Hii trailer sasa inaanza.
Itakuwa vizuri. Maana mimi na wewe hakuna alomwambia baba Abudi hapa aje muda wote wakati wote, hakuna mtu alomwambia zaidi ya wewe mwenyewe ulomwambia.
Subiri picha kamili.
Mimi sijamwambia.
Sijamwambia aje kushedukia kwangu, nimemwambia aje kumwangalia mwanae hapo, sawa?
Bwana ya.
Na kupigia makelele.
Unanipigia makelele. Unanipigia makelele. Wewe mwenyewe ndio ulomwambia.
Mama Abudi, uona nitafutia mimi mabaya. Na sasa kama unanitafutia mabaya, na hii tayari umeshaianzisha vita Mama Abudi. Sasa nasema kwa sababu Muhindi sijui wa wapi ameamua kuanzisha vita na mimi, basi ataipata. Sawa. Sasa kama alikuwa amjui Makusanya vizuri, sasa mimi ndio Makusanya mwenyewe, na hii vita haishi. Na hili ndio trailer sasa. Picha linakuja. Mnakuja kusheduka huko ndani kwangu. Alafu nasema huko wapi? Mama Abudi, kitendo ulichokifanya cha kushedukia kwangu, eti kisa nimemruhusu, sijamruhusu kuja kusheduka, nimemruhusu kuja kumwangalia mwanae. Hii trailer, subiri picha kamili. Yes, kaanzisha vita. Sasa hii vita sasa inakomeaje? Hakuna kuimaliza.
Hebu shoga yangu, Abudi ameshalala.
Ndio kashana.
Sasa sikia basi. Acha mimi niwahi chap tu nirudi.
Yaani wewe shoga yangu, mambo yako wewe hayaeleweki kabisa. Unaweza ukaondoka sasa hivi, ukarudi usiku. Sasa fanya haraka ili asinisumbue mimi.
Bwana. Abudi ujue sio msumbufu. Sio msumbufu kabisa mwanangu. Wala hawezi kukupa shida aina yoyote. Ila mimi sichelewi nakwenda sasa hivi narudi.
Yaani wewe fanya kama unaenda kuteka maji mtoni ili uwahi kurudi.
Basi sawa, usijali. Maana mtoni najua maji yanapita. Kwa hiyo unachuchumua maji unajiteka chapu kwa.
Ah, fanya chako.
Haya poa.
Oya, Makusanya. Vipi?
Matambiko. Inauma.
Kweli naona.
Nadhani unajua jinsi nilivyo ndugu yangu.
Ndio.
Nadhani hujawahi kuniona nikiwa kwenye hali hii hata siku moja.
Sana.
Yaani Matambiko huwezi kuamini. Hivi kabisa mke wangu mimi nakuja kumshuhudia live, yuko na yule jamaa yake ambaye alozaa nayo, wanakumbatiana, wanaingizana tena ndani. Ah, huko mbele kumalizia naona hata aibu kumalizia mbele yako. Inaniuma Matambiko, inaniuma. Yaani nashindwa hata sijui nifanyeje. Hivi kuna watu wananyung'unywana mbele yangu kweli mimi? Ah,
Makusanya. Makusanya ndugu yangu. Sikiza nikwambie kitu. Yaani iko hivi. Mimi hapa unavyoniona, na ndio maana sitaki kuoa mwanamke aliyozaa nje, kwa sababu najua usumbufu wake ndio kama huo unaokupata wewe rafiki yangu. Sasa labda tu mimi nikupe ushauri mdogo sana ama mkubwa, kwa upumbavu wangu, labda muono wangu mimi wa kipumbavu tofauti na wa kwako wewe. Pambana. Unajua kupambana? Pambana. Na kama kweli ndugu yangu unahisi yule jamaa atakuwa kanyung'unya mwanangu. Yule jamaa ananyung'unya na wale jamaa hawajaachana, nikupe siri moja. Yaani wale hawajaachana, ila sema kwa sababu wewe best. Sawa? Sikutaka nikwambie chochote, ila ukweli uko hivyo. Mimi mwenyewe mara kibao tuna katika anga zangu yani nakutana nao sana.
Na hii ndo nakuja kuona sasa hivi. Na mimi Matambiko nimesha hapa. Sitokuja tena kuoa mwanamke ambaye mwenye mtoto. Na kukaa na mwanamke mwenye mtoto ambaye si wa kwako ni kipaji. Ni kipaji. Sasa mimi kicha kwangu na kwa kimenishinda kabisa, naona kimenishinda Matambiko. Inauma ujue, inauma ujue Matambiko, inauma. Hivi imagine hata kama ndo ingekuwa ni wewe, wewe unafikiri ingekuwaje? Eh?
Labda cha kukifanya hapo. Pambana. Pambana kama mtoto wa kiume.
Ndugu yangu hapo umeongea jambo. Umeongea jambo. Na ndio maana nakuta mambo yangu mengi sana lazima nikukimbilie wewe.
Pambana.
Sasa kwa hili Matambiko nakuhakikishia lazima nifanye jambo. Kabisa kabisa. Na ukiona nimeshindwa basi nimekushtua.
Limeisha. Cha kukifanya hapo. Tafuta gepu. Sijui umenielewa? Tafuta gepu kama unao uwezo wa kuonana na yule jamaa. Fight baba jamaa. Alafu lolote litakalofuata pigie simu.
Ndio maana ndugu yangu mimi nakukubali sana. Yaani hapa sasa ndo umeanza kunipa ile kamuhemuhe fulani na kamuhemko kamcheche toka kameanza kunipanda. Maana sasa nikishaona mtu mzima nikianza kulia hapa nitakuwa sio suluhisho. Sawa? Matambiko nakwambia hivi kitu kimoja ndugu yangu. Kutokana na wazo lonipa, mimi hapa nikitoka hapa kwanza naenda kumalizana kwanza na yule mshenzi yule. Sawa?
Mshenzi gani?
Yule mke wangu kwanza naenda kumalizana naye yule. Nikitoka yule sasa mguu mosi, mguu pili, wangu wangu mpaka kwa yule mwenda wazimu mwenzie. Kazi na mwaka zitatutoa roho. Na wewe wapi ulikotokea?
Mimi nimetoka hapo kwa Mabrai.
Kwa Mabrai. Kunani? Na mtoto yuko?
Mtoto nimemwacha kwa Mabrai. Mimi mwenyewe nataka kwenda kwa Babudi kwenda kuchukua kuna pesa kidogo ili mradi tumpeleke mtoto hospitali. Si unajua mtoto anaumwa?
Hivi mke wangu wewe. Hivi takuwa kila siku tunaongea neno moja tu, neno moja tu haliishi. Eh? Sawa, kwenda kwa baba Abudi kuchukua hela za mtoto, si za Abudi. Haya, kwa nini usimchukue huyo nani Abudi na kwenda naye?
Hivi mume wangu. Yaani sasa sijui nikwambie. Jua lote hili unaloliona na mtoto anaumwa bado nimchukue tu nizule naye kwenye jua. Hivi ni kweli? Kwa nini upende kumuonea mtoto huruma wewe? Hiyo hela mia mia tu, mia mia tu inatulosti kwenda kumnunulia panado.
Afu bado
Tatizo Mama Abudi, nisikilize nikwambie, umezoea kuswampa na kupuyanga. Sawa? Na hii kesi ya Baba Abudi na wewe sasa inaona imeshaanza kupamba moto. Mama Abudi, tusianze kupandana kichwani, sawa? Sisi tumeelewana vizuri eh? Sasa maana kumuona tena Baba Abudi kufika hapo muona shanza kuwa tatizo. Umeona sasa ni bora kutoa hivi ngorongocho vyako sasa. Mkamalizane koko. Mkanyunyuane vizuri, si ndio maana yake? Tena sasa kisingizio mtoto umemwacha kwa Mama Brai, mwende kwa nini usiende naye huko kwa mtoto? Mama Abudi, tusitake kuja kutoa na upepo, sawa? Na situjaziane nini hizi stress. Hizi stress tusijaziane. Kwani huyo Baba Abudi yeye anashindwa kukutumia hiyo hela ya huduma sijui ya mtoto yako ukampeleka hospitali mpaka wewe uende huko?
sawa, pesa itatumwa kwenye simu. Na kuna kamzigo cha mtoto lazima niende nikakichukue.
Hakuna kwenda.
Sikia nikwambie, utaki usitaki, mimi nakwenda. Mimi ndo mzazi. Uchungu wa mwana haujuae mama. Kwa kama mimi ni mama, hapa nilipo tumbo langu linakorogeka korogeka kabisa yani. Acha niende nikachukue pesa nimpeleke mtoto wangu hospitali, afu mengine yatafuata. Utake usitake, habari ndio hiyo.
Ah, kwa kuwa service umeota mapembe na wewe Baba Abudi wako wewe si ndo kidume? Umenioa sasa. Sawa? Tutakuja kuoneshana tu mimi na wewe sasa nani mwanaume mundani. Na kwa taarifa yako sasa hivi nakula bega kwa bega na wewe, sikuacha hata unyayo Mama Abudi. Mama Abudi sasa hivi sikuacha hata unyayo. Nimeshajua njama zote na mbengelenge mbengele zote mnakopitia mimi nishajua. Sikuachi. Umbavu. Na nitakula sani moja na wewe. Kenge. Ni mwenyewe mwamba vile vile. Afu nataka kuniletea nini sasa? Uko huko. Shenzi kabisa. Unachofia tele mimi hapa.
Maana akija kidogo naye anione kweli kidogo niwe soft. Ah! Mama Abudi. Nilikuwa najiuliza vipi tena mbona nachelewa sana? Vipi ulizunguka?
Achana naye. Maana hata sijakuja kukaa. Unajua Abudi sijaja naye, nimemwacha. Kwa kama nimemwacha hapa nimefuata hiyo hela, imadi nikamchukue, nikampeleke hospitali.
Sawa. Huyu kisonoko wako yupo?
Kuachana naye.
Tuachane naye. Sawa. Hela ipo. Hela ipo kama nilivyokuambia. Manake mimi siwezi kukupa maneno tu kwamba bwana njoo chukue mzigo alafu mzigo nikawa sina. Ila Mama Abudi, wewe unajua mwenyewe. Mimi hapa naishi muda mrefu lakini naishi mwenyewe. Sasa upo kama kawaida, kama unavyojua sisi tumetoka mbali mpaka tukafika kipindi tukaoana. Kwa hiyo sisi ni watu wa karibu. Na lazima tuhakikishe kwamba mtoto wetu tunamlea vyema. Kumlea vyema mtoto ni lazima tupate ushirikiano kati ya wewe na mimi babake. Vile ile kumnonea nonea ndio malezi mazuri, na mtoto Abudi ndio maana anakuwa vizuri kama mgomba, taratibu taratibu kwenda mbele. Kwa nini tena tutupiane maneno kama hivi pembeni pembeni? Twende ndani, tukae vizuri, tuzungumze, nikupe mzigo basi mengine yaendelee. Mimi bwana nina upolo umepoa.
Polo?
Tukaupashwe. Tukakichemsha kidogo.
Kipolo?
Tupate moto.
Kipolo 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 cha nini?
Mama Abudi. Sikiza Mama Abudi bwana. Sisi hapa sasa hivi sina makuzi.
Tatizo umezidi makuzi mengi Babudi.
Nahitaji tukae katika mstari kabisa. Mama Abudi, hebu twende ndani kwanza kidogo tukazungumze.
Huo mzigo tena sipewi yapi?
Huu mzigo hela upo, lakini kuna mzigo mwingine ndani.
Haya, huko ndani kuna mzigo gani?
Sasa mambo hayo bwana tuongelee hapa kama tunasaka.
Tukae vizuri tunazungumza, Abudi anakuwa hivi, darasa kwanza akifika anaanza grade hii. Unajua bwana.
Hayo mambo mengine baadaye. Si unajua leo nimekuja kupata hela Babudi.
Najua. Ila muda mwingine unajiongeza mama Abudi bwana. Mama Abudi huyo.
Yaani wewe uishi mama.
Mama Abudi huyo. Mama huyo mama. Mama huyo mama. Mama Abudi mama. Kama ninavyokuwa. Ngoja niangalie wanafiki mwana. Jiji hili. Mama huyo mama mama. Mama Abudi we.
Wenzetu umekuwa bubu. Kwa unapokusalimia unisikia?
Kwani salamu yako inanisaidia mimi nini sasa? Eh? Hata kama nikikuitikia salamu yako inanisaidia nini? Malaya mkubwa wewe. Usiokuwa na adabu hata chembe. Usojua heshima ya mume wako hata kidogo. Wewe hivi ni mwanamke wa aina gani wewe? Kwa zile kelele kelele zote, kwa kile ndicho kwenda kukifanya kile ndo sahihi kwako, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Ndo hela ya mtoto ile unaenda kuchukua pale kwa baba Abudi, au sio? Si ndo maana yake? Kwa sababu muona hapa itoshi, kwa sasa bora umfuate kule kule mnyung'unywane we. Ndio umerudi sasa. Sina kuuliza wewe. Kwa kile ndio umechoona sasa wewe ni chamana kwako wewe, si ndio? Haki ya Mungu. Kuoa wanawake wenye watoto ni vipaji. Yaani ni kipaji kabisa. Sasa kweli hata naanza kuamini hata wale wakasema mimi siwezi kuoa mwanamke mwenye mtoto, yuko sahihi, naanza kuwatetea. Kwa kuwa hii vita imeanza Mama Abudi, haitoishia hapa. Yaani ndio inaanza kama ndo trailer sasa, ndo picha kamili inatakiwa lianze. Mbona umekuwa hivyo wewe? Sasa sikia nikwambie Mama Abudi, sawa? Kwa hili sitokuja kulikalia kimya hata kidogo. Sio, unaelewa vizuri? Sitokuja kulikalia kimya kwa staili hilo lonionyesha ile. I say binafsi I swear sitokubali. Haki ya mama tena. Lazima nifanye jambo. Ina maana wewe sasa unapenda kunyungunyuliwa? Eh? Si ndio kinachokupeleka hicho kunyungunyuliwa? Sasa nakwambia hivi, kwa vita vilivyoanza hivi, vita vilivyoanza hivi havitoisha. Nikitoka hapa naenda kumalizana na yule, sawa? Nikitoka kule nakuja kumalizana na wewe. Sasa wewe tutanyungunyuana humu, wewe tutakunyunguliwa, tutanyunguliwana humu mwanzo mwisho mpaka asubuhi. Alafu tuone sasa. Kibili fitini mkubwa wewe, usiokuwa na akili wala wakili. Ama kweli nimeamini kichefuchefu hakimshiki mama mjamzito peke yake, kumbe hata wewe ni kichefuchefu. Sasa nakwambia hivi, hapa napotoka hapa naenda kulianzisha. Yes, kaamua kuanzisha vita na mimi. Sasa nenda kulianzisha na atakuja kupa matokeo. Kenge mkubwa, hebu nipishage hapa. Eh bwana. Tena imekuwa fadhali sana kukuona muda huu. Mwanangu ajifanywe ni mwamba sana, au sio?
Kwanza salamu.
Haitokusaidia kitu bwana, salamu yangu bwana.
Unapokwenda katika uwanja wa mtu kwanza salimia, alafu ndio utoe hoja zako. Unakuja tu payu payu payu, kulikoni bwana?
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Kwa kitendo ulichokifanya wewe, Haki ya Mungu sitokuja kukikalia kimya. Hiyo tabia yako ya kuchukua wake za watu na kushokodoa vile unavyotaka wewe, hiyo issue acha. Sipendi bwana. Sio kisa basi umezaa basi na mke wangu sio mama Abudi, basi ndio ufanye vile unavyotaka wewe. Ukija unachukua unashokodoa tu, unashokodoa vile unavyotaka. Ah, safi kabisa. Na kitendo chote ambacho mlichokuwa mmekifanya hapa, mimi nimekiona. Sawa, na sijaridhika nacho. Nitakuja kufanyia kitu kibaya, dunia yote kaniona chungu mimi. Si unaelewa vizuri?
Hebu nisikilize, maana wewe naona kabisa umekuja kwa sharishari. Sasa kama umekuja kisharishari na mimi acha nikae kisharishari. Shari sharina. Mi wewe unitishi kwa lolote. Kwa uchawi niko sawa, kwa nguvu niko sawa. Yeye mwenyewe anakuwa anaimisi mimi minyong'onyo yangu. Mimi nifanyeje? Nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ukifahamu. Mimi na mama Abudi tumetoka mbali. Na chanzo cha kuitwa mtoto wetu Abudi ilikuwa hivi. Mimi siku hiyo na mama Abudi kama zali katika misele misele ya romantic form figure language round, nikapanda kwenye basi la Abudi. Mama Abudi kipindi hiko ana mimba miezi miwili. Nikasema a, mke wangu huyu mtoto akizaliwa mbamba hivi ataitwa Abudi. Akasema hapana, huyu mtoto ataitwa Saibaba. Nikamwambia no smoking. Saibaba ni mabasi ambaye yanakwenda kusini. Level side lazima huyu aitwe Abudi. Ndio maana nikamwita yule mtoto Abudi. Kwa hiyo mimi na mama Abudi tumetoka mbali. Kwa hiyo kunyung'unyana mimi na mama Abudi ni vitu ambazo strong round. Ni vitu vya kawaida sana bwana mdogo. Mimi nakuita dogo tu.
Hiyo kupata Abudi, kumpata Shabibi, sijui nani, hiyo ni juu yenu. Sawa? Majina yote mngempa yule mtoto. Hakuna cha mtoto wa mama Abudi wala cha nani, ila nimekuja kukuambia kitu kimoja. Kibiri fitini wewe, baladhuli wewe, shenzi wewe.
Mwenyewe. Mwenyewe. Mwenyewe.
Sawa? Mimi kama Makusanya nimetia mguu wangu hapa kwako. Sawa? Kwa kuwa unapenda kunyung'unyua wake za watu.
Kunyung'unya, useme kunyung'unyua.
Unanyung'unya eh?
Yeah.
Unajua kunyung'unya au sio? Wake za watu unanyung'unya.
Yeah.
Sasa basi, subiri na wewe kushokodolewa. Yaani kaa tayari muda wowote utakuja kushokodolewa. Na sipokuja kukupiga msingi kiuno wewe. Mama yangu mwanamke nakwambia utakuja kuniambia mimi.
Ah, wewe unitishi. Nikwambie kitu kimoja kwamba mkeo katika watu wanaoalizisha katika kunyung'unya, mie nambari 1.
Utapona nimetoka hapa. Ndugu yangu utakuja.
Wewe usinitishe wewe. Mimi nakwambia vipi? Mimi ndo nishanyung'unya na nitaendelea kunyung'unya. Ile ni kama asali yangu ambayo imewekwa katika buri. Nikipata tu muhaho wa kutaka kulamba asali, na kwenda nachopa, naenda nachopa. We bwege unanitisha. Mimi mwenyewe mwanga. Nishaloga sana mimi. Watakunitisha ke? Unaye kwa shanza kunisaulisha ayo ayo. Ndio hivyo. Yaani cha msingi wewe ni kuzingatia. Unitishi kwa lolote mimi wewe. We mjinga nini? Hapa sasa hapa nafanya. Unanitisha nyumbani kwangu we bwege nini?
Ehe. Haya, wapi tena kumekuchwea saizi?
Naenda kwa Babudi hapo mara moja.
Kwa baba Abudi. Hivyo mke wangu, itakuwa kila siku ni swala moja tunaongelea kuhusu masuala ya baba Abudi tu. Kila siku tukilala baba Abudi, tukiamka baba Abudi, yani neno limekuwa ni baba Abudi. Hapa pafanyiki jambo la lingine la aina yoyote, ni baba Abudi tu. Wewe na baba Abudi tu. Ndio maana yake.
Nashindwa kuelewa mume wangu. Kwani shida nini?
Kwa wewe shida hujui. Eh? Maana kila siku baba Abudi, baba Abudi, baba Abudi, baba Abudi. Neno limekuwa ni baba Abudi. Hapa pafanyiki jambo la lingine la aina yoyote, ni baba Abudi tu. Wewe na baba Abudi tu. Ndio maana yake.
Hivi mume wangu, mimi na wewe nani alomkataza Babudi asije hapa? Si wewe mwenyewe? Na hata juzi nilikuaga naenda kwa Babudi kwenda kuchukua huduma ya mtoto, nimradi nimpeleke mtoto hospitali, ukaniambia niende na mtoto. Na unajua kabisa kwamba mtoto anaumwa na anaoma kali. Najua ni kali, afu nataka bado nimchukue mtoto niende naye kwa Babudi. Wapi na wapi?
Shida kwa hiyo ina maana hujui mimi shida yangu iko wapi? Shida ni huyo baba Abudi wako. Sawa. Imekuwa sasa hivi ni baba Abudi hatupumui humu ndani. Hivyo mke wangu, unataka sasa kurudisha vile vidonda ambavyo vilishapoa? Eh? Au nifanyeje labda unielewe na huyo baba Abudi wako?
Wewe unanipa huduma gani ya kuhusiana na huyu mtoto?
Aha. Kwa sasa hivi tekniki mlizokuwa nazo sasa hivi ndio hivyo. Kwa sababu baba Abudi sasa hivi nikienda tuna mtoto ni safi. Na wewe tayari umeshakataa hivi na hivi. Ah, sawa. Endelea. Lakini mwisho wake tutauona. Na utafika tu mwisho wake.
Kama tutauona. Acha mimi niende.
Sawa, wewe nenda.
Tuondoke. Twende mwanangu kwa baba.
Si mjanja wewe. Nadhani na leo ndio itakuwa hitimisho mimi na wewe.
Bwana.
Sawa. Yaani hao wanawake hao hata sijui wape kitu gani la wakuelewe. Hakuna. Na ndio maana kila siku mnasema ni kuoa mwanamke mwenye mtoto ni kipaji. Kwa hiyo Zuu, huyu mtoto ndo kaja kumwacha kwako, si ndo manake?
Kaja hapa kaniachia mtoto, kaniambia jioni akinipa ananipa hela yangu.
Kwa ni kawaida yake kila siku akija na kuachia wewe mtoto afu anaenda zake.
Anakuja ananiachia mtoto na sasa hivi yupo humo ndani kalala.
Zuu, unataka kuniambia mtoto yuko ndani?
Kalala.
Mama Abudi we, Mama Abudi. Hivi Mama Abudi huyu mwanamke ananitakia nini mimi huyu? Sawa Zuu, nikushukuru kwa hilo. Acha tu mimi nikuache.
Lakini shemeji, sio unaenda huko tena unanitaja aka nisionekane mbea. Mimi nimekwambia tu, nimekwambia ukweli. Usiende kunitaja nikaonekana mbea bure.
Zuu, ondoa shaka kwa hilo. Nadhani wala hatojua nani kaniambia. Sawa?
Sawa.
We kuwa be free. Hilo limeisha.
Haya poa. Haya karibu.
Haya, asante.